Maadili, elimu, hivi ni vitu vinashirikiana. Elimu ndio inaleta maadili. Bila utakaje na maadili na humjui Mungu? Kwanza maadili yetu yako katika kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiyo moja. Lakini mimi naomba nishauri kitu kimoja. Hiki kitu hakikuanza jana hoja leo, huu ni mpango wa miaka ya nyuma kabisa. Ushafahamu? Na watu hawa wanahama, leo wataleta hili, leo wataleta hili, lakini ukubwa ni ufisadi katika ardhi. Wayufsiduna fil ardhi ifsad, kuharibu tu ardhini. Sasa sisi tunapofika hapa tusiwe na vilio tu, tuwe na majibu. Miongoni mwa majibu tuifuate hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema hivi, ameisoma shekhe, muru auladakum bisalati, muru auladakum bisalati wa hum abna nini sab'i wadhribuhum alaiha wa hum abnau ashar wafarriqu fil madhaji. Mimi narudi hapa mwisho. Mtoto baada ya kuamrishwa swala na akawa na swali, kama anazembea anaadabishwa, lakini wakati huo huo kwenye vitanda wasilale watoto wanapofika miaka 10, wakawa wanakaa wanalala kitanda kimoja. Kama itatokezea kuna ukata, basi moja alale wapi? Alale upande wa juu na moja alale mzungu wa nne tunasema, na kuwaondoa watoto wa kike kabisa, walale kivyao na wa kiume nini?
Chumba chao kabisa.
Chumba chao na watoto wa kiume chumba chao.
Chumba chao kabisa.
Tunashauri sasa.
Chao.
Huu ni ushauri sasa. Hapo hapo watoto wa rika moja ndio wao wanalala au waliokaribiana marika. Si kupeleka mtu ambaye tayari ni kijana amekuja, alikokuja sijui ni mtoto wa shangazi sijui ni wa nani, unakwenda kumchanganya na watoto wako. Hili jambo tuliache kabisa. Sheria isemi hivyo. Huyu lazima atafutiwe mahala pake pa kulala, awe na rumu yake au na sehemu yake ya ugeni wake, atalala hapa. Hakuna sehemu nyingine atatupiwa godoro sebleni au achukuliwe nyumba. Lakini sio leo amekuja, sio ni mtoto wa shangazi, huyu ni mtoto wa mjomba, jitu kubwa, unaenda kumchanganya na watoto, unamjua? Tuache haya mambo ya rejareja, tuchukueni dini inavyosema. Unapoishi wewe na watoto, una mtoto wa shangazi yako, una mtoto mama yako mdogo, hawa ni wakubwa, hawa ni wadogo, lazima kuwe na mipaka. Hata wazee wetu hawakuwa, sio watu wachanganyikane hivi. Ile umaharimi unabakia pale pale. Kuna wakati huyu haruhusiwi kuwaona wale katika baadhi ya maeneo, wakiwa katika maeneo fulani. Huyu mwisho wake ni hapa, huku haingii. Akikutwa ameingia huku aulizwe ulifika kufanya nini? Tuishini kwa dini, tuache mazoea na tuache kwamba nitalaumiwa. Wallahi tutaisha, umma utaisha. Tutakapokuwa wamekaa, hatusemi kukataa ndugu, la ndugu wakae wa nini, lakini wakati akiwa anaishi pale awe na mipaka yake paka hapo. Lakini sijui umetoka kwenda kazini, ukirudi watoto wa kike na wa kiume wanacheza, au wa kiume kwa kiume wanacheza, na michezo mibaya. Hii ndio balaa inakuja. Haya, tunaendelea mashuleni. Lazima tukubali shule ni shule, zipo, lakini lazima kuwe na utaratibu. Tuwashauri wenye maboarding wawe shule kama ni boarding, lazima matroni kwanza aaminike ni mtu ambaye ana staa na anajulikana kimaadili. Ya kwanza, watoto wamelala, kuna usalama, kuna usalama, na awe na tabia ya kushtukiza. Na pia watoto walazwe katika mabweni kutokana na marika pia. Sio mtoto huyu ni wa form 1 analazwa na mtoto wa form 6, haiwezekani. Unawekaje pamoja? Hapana. Na kuwe na uangalizi. Yule mkuu wa kwenye bweni, yule mwanafunzi awe na maadili mazuri. Akiona viashiria tu analitoa tangazo haraka, anawaripoti watu haraka. Tutakomesha hili tatizo. Lakini kama tutafika mahala katika baadhi ya shule mpaka leo bado zinachezesha disco, yaani ikifika mahala kuna disco ni sehemu ya somo, na bado watoto wanapelekwa wakacheze disco, hamna kitu mzee, tutapiga kelele tu hapa. Kelele zetu zitaishia kwenye media, hakuna kitakachoendelea. Shule ibaki kama shule na sehemu ya starehe ibaki kama starehe.
Elimika na MAHAASIN TV. Pata kujua wema wa Uislamu.